Nimeona watu wanaongea huku pande hii, pande hii, pande hii, wanaongea. Kwa majina, mimi naitwa Richard Ogecha, akamutu ya State House, kwa sababu hii kazi tunapanga na ninaona imepangika vizuri. Hata Singapore tunaenda,
Ruto anaenda nyumbani.
kazi imepangika vizuri.
Nyumbani.
Nikianza na mambo ya chama cha ODM ndio niende kwa ingine. In fact, juzi niliongea hapa kina Mbad nani, kina Junet, mnafanya nini? Hii watu wanapiga kelele, toeni kwa komiti. Na niliona jana mulianza kazi mzuri kutoa hawa, sasa ingieni Senate, hiyo group ya Sifuna toa, kwa sababu chama watu vita watu wanaendanga kama ufuati mambo yangu, we unakulia nini kwa jaso yangu? Kwa sababu hiyo ndio hiyo kitu mzuri. So tuna saa hii tumeshamaliza nini parliament, tunaenda Senate. Hiyo makamiti wanakulia pesa kila saa, waondolee wakae nyuma, ndio wajue kumbe chama ndio iliwapeleka hapo. Hiyo ni number one. Na mfanye haraka sana, na niliambia Aaron Cheruiyot fanya haraka, na ni
Hata babu mtolewe, msiogope.
kwa sababu Caroli Omondi alikuwa kwa National TV akasema yeye amewachana na mambo ya ODM, hatasimama na ODM. ODM itamchagua komiti aje, si watuoe watu wa ODM wakae katika hiyo komiti. Alisema wazi hii group inapiga kelele, wakae kando. Namba 2, nataka kuongea na ndugu yangu Matiangi, na nimecheka sana
Rais, rais, rais 2027.
juzi niliona wewe ukiongea na nikasema hey, we ulikuwa minister internal security.
Alifanya kazi,
Eugene Wamalwa ulikuwa minister wa defense, na hapo ndio Ruto aliwakaranga mkiona.
walifanya kazi, hakuna, walifanya kazi,
Wakati hiyo wewe ulikuwa na bunduki, ulikuwa na jeshi.
Kumwaga damu ya wananchi.
Saa hii utamwagwa mapema, na sisi tunasema Mheshimiwa Ruto, fanya kazi,
hakuna kazi gani
fanya kazi, na term ni mbili, hatuwezi kubali uende term moja.
kununua mapanga. One term, term ni moja, one term.
Mheshimiwa Oburu alisema hivi, yeye alichaguliwa hapo, yeye ajikuta ako hapo. Huwezi kuniambia yeye hii watu walimchagua sio watu. Tunamwambia Oburu, wewe shikilia chama, hatuwezi kubali ile vitu ilifanyika 2002, tena ilikuja tena 2007 wakati Kalonzo alikimbia na ODM. Hiyo ni vitu tunajua na historia repeat itself. Saa hii Sifuna anataka tukukimbilia na chama yetu ya ODM. Kwa nini hawezi anza chama yake na mtu asisumbue?
Sifuna ndio baba, Sifuna ndio baba.
Yeye alikuwa hata Raila bado kama ako hai, iko kwa mtandao, iko kwa ma TV. Walikuwa na Babu Owino, hii mtu ya Malaysia, walikuwa na Mwa wa Muchomba, walikuwa na yeye, walikuwa na chama ingine inaitwa One Kenya Alliance. Je, kwa nini waweze kaa kwa hiyo One Kenya Alliance yake awachane na ODM kama yeye ni ndume?
Eh, ndio si ni ndume
Na ndio niliona Jalango alisema vizuri sana, alisona jana Jalango, na nilikupongeza sana Jalango, uliambia hawa anzeni kuchanga pesa, anapeleka Sifuna nyumbani mapema asubuhi katika Senate ya Nairobi,
Changa Sifuna ndio mwanaume anachanga nini?
achangiwe ndiye aende nyumbani, kwa sababu Senate ya Nairobi imeenda.
Sifuna ndume, ndume.
Wanaume wachangiwangi. Wanaume wachangiwangi, sisi tunachangia warembo bwana.
Kwa sababu tunaona kazi ambayo wanafanya. Ukiuliza hawa mnatupeleka wapi? Hii Gachagua saa hii Ndiye alikuwa napigia Raila, anaambia Raila ni mchawi, Raila ni muganga, sijui Raila ni nini.
Gachu huyo. Saa hii yeye ndio mchawi mwenye tumebaki nayo.
Akasema polisi hiyo mulikuwa nataka, yeye ndiye alituma mpaka polisi wakaribu kuua Raila na bunduki katika pale, na saa hii ndio majangili, na saa hii ndiye amekuwa mzuri.
Hiyo ni propaganda, propaganda.
Kwani ameoshwa wapi? Ndio tunamwambia, mimi kama mtu wa serikali ninawaambia mapema, hata bado ninarudia, tutawapanga sana na tear gas tutawapiga, kwa sababu uongozi haiongozwangi na vimbo,
Juu wanaogopa, wanaogopa,
inaongozwangwa na kiboko. Kama wewe ni kiongozi unaongoza na tear gas na bunduki, hiyo ni lazima ujue.
wanaogopa. Wanaua atoke nje bure.
Uongozi wa nchi inaongozwangwa na vitu viwili, tear gas na bunduki. Kulingana na vile sisi kama mimi nimesema, ati wengine wanasema Wajaluo. Hata jana juzi nilishukuru rais kabisa,
Alifanya nini?
alichukua Mjaluo mmoja akaweka kwa NTSA kwa sababu barabara, magari, ile mtu alikuwa amewekwa hapo alikuwa analala manini, magari hawakukuwa wako kwa state mzuri, watu walikuwa wanacheza cheza. Sasa ndio amewekwa, ndio barabara zetu zikuwe mzuri.
Si huyo ni mkola wake ndiye ameongeza ukora,
Rais ametuongeza kazi. Angalia vile ma PS ametupea ngapi na tukupigia kura PS 3.
na ndio sasa kura hakuna.
Si nini, Ruto tutampigia kura 100%.
Kwao mapia anakula kwao.
Tutapigia Ruto 100 kwanza Luoland ni 100%.
Ruto ni one term, one term anaenda akienda.
Hii mtu ya Malaysia Babu Owino achunge because he's confused.
Hao ndio wanaume tuko nao.
Mara anataka kingpin ya Luo, mara anataka governor Nairobi, mara anataka party leader.
Babu tosha, babu tosha, babu tosha.
It's a confused element. Tunasema kama sisi watu wa government, mukuwe na agenda, na tunaenda mtihani 2027. Utakuja na agenda yenyu, sisi tutakuja na barabara, sitima ndio hiyo tunaunganisha, uliona pia Wandayi, Nyota ndio hiyo.
Yaani Ruto anaenda nyumbani, hii hakuna kuiba. Wapi wapi?
Ni government gani imepea Kenya pesa?
Nyota gani? Na hiyo ni propaganda.
Unaona eh? Na SHA ndio hiyo inafanya kazi vizuri, unaona?
Inafanya wapi? Na mama alikufa akienda kujifungua.
Unaona wewe kama yeye alipewa mimba kando na mzee yake, sauri yake akikufa, hapo hatuingilii, lakini SHA inafanya mzuri,
Shaifanyi.
barabara tunaunganisha. Angalieni walikuwa wanatengeneza tu super highway pandile, saa hii super highway mnaona hapa, unaona
Ndio huyu. Hii ni kazi ya Muigai wa Kenyatta.
Inaenda wapi?
Linda mama iko wapi?
sasa. Ndio tunasema kama sisi watu wa government, ninaomba vijana wote chukueni kitambulisho na turudishe Ruto government.
Upeleke Ruto nyumbani, peleke Ruto nyumbani.
Na mimi ninakuambia
Wanawake hawana mimba juu wameogopa kulipa bei ghali.
mwenye anasema Ruto anaenda nyumbani, anaenda wapi?
Ruto anaenda nyumbani Sugoi.
Kama